Mtazamaji, tusalie kwenye masuala ya uhaba wa maji. Na uhaba mkubwa wa maji umeukumba mji wa Narok kufuatia kukauka kwa mito na kuacha wakazi wakigharamika zaidi ili kupata maji safi. Mwenyekiti wa Mamlaka ya Rasilimali ya Maji Isaac Kool amesema kuwa wamekuwa wametoa mwongozo kwa wakulima wanaotumia maji ya mito kutouzia maji ili kuhakikisha maji yanawafikia watu wengi zaidi. Aidha, amefichua kuwa viwango vya maji vya asilimia 90 ya mito kote nchini vimekauka.
Huu wa karibu wana hapa Narok Town umeanza kukauka, hata Siaibei pia ni kama maji inaendelea na kupungua sana, hata Wasonyiro. So tulikuwa tumekutana hapa ikiwa ofisi ya County Commissioner na security team yake, tukiwa pamoja na Narok Water Services na pia National Water Management Authority, tukiwa tunajaribu kuona mbinu ambayo tutatumia ndio wananchi waweze kupata maji vile wamezoea kupata.
Of which saizi mito yetu katika nchi yetu zote, almost 90% of our rivers across the nation are actually at that red level, where now the environmental flow of rivers is completely cut out. Rivers are not flowing, na hapo hatukubali obstruction ya maji ifanyike. And that is why we want to ask our people.
20 juu unaenda trip moja unakosa. Kama leo ule mtu ameenda, ni watu wawili na hapa iko kama punda 20. Kwa hivyo lakini tuwezi laumu serikali au ni nani, kwa sababu hii ni shida ya maji.
Kiangazi imezidi sana mpaka maji hakuna, mto umekauka, imezidi hata imefika mahali hatujaifika. Na kuna shida kwa sababu kama mimi niko hapa kando, huwa ninapanda miti hapa hapa kwa hii mto hapa, ndio niko hapa neighbor hii mto. Mimi ni mkuzaji wa miti ya kupanda. Na kwa sasa hata maji yenyewe, hata ukiangalia hapa hivi nyuma yangu, kuna mahali nimejaribu kata mtaro kuanzia kule juu, ndio maji tukaribie. Na kwa sasa hivi dakika hii nimeambiwa tena nifungulie maji tembee, ndio wenzetu wenye wako pande ya chini ya mto wafikiwe na maji.
Maji sahii tunachota hapa Fanaka, tunachota na mbao tunauza 40. Na hii kiangazi imezidi, ikiendelea hivi maji itakuwa hata 40, 50, 60. Maji ifunguliwe. Ni kubaya sahii, ni kunoma. Wanafaa watu waangalie watu kama si maasa ya nini.